Ninapenda pia kuwapongezeni ndugu zangu wahitimu wote kwa kutimiza wajibu wenu wa kuwawakilisha vyema wanawake wetu wa mkoa wa Iringa ambao hakupata fursa hii. Ni matumaini yangu pia kuwa nafasi hii mliopewa mtaitumiwa vizuri kwa ajili ya kuwashauri wenzenu katika vikundi na au maeneo mbalimbali ambayo mtakao kuwepo, ili waweze kuona namna bora ya kufanya biashara pamoja na usimamizi wa miradi mbalimbali ambao wanaisimamia wao binafsi. Ndugu wahitimu, nimearifiwa pia kuwa pamoja na mambo mengine, mafunzo mlioyapata yalijumuisha pia swala la umuhimu wa swala muhimu katika ufanyaji wa biashara au katika ufanyaji wa kazi, swala la uwajibikaji katika utendaji mahala pa kazi au mahala pa biashara. Kwa hiyo ninaamini mtanielewa vizuri nikisema kuwa uwajibikaji wa dhati ni jambo muhimu sana katika utendaji wa kazi ili kuleta tija na kuleta maendeleo ya kweli na yanayokusudiwa. Na niwahakikishie kwamba mkoa wetu wa Iringa unazo fursa nyingi sana. Hawa mlikuwa mnafanya mafunzo Dar es Salaam, lakini niwahakikishie kwamba mkoa wetu wa Iringa una fursa nyingi kuliko mkoa wa Dar es Salaam. Fursa za uwekezaji ni nyingi sana. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuendelea kuwa na watu ambao hawajiwezi kiuchumi, watu ambao ni maskini. Hatuna hiyo sababu. Ndio maana sasa kama uongozi wa mkoa tumekubaliana na kuweka mikakati ambayo tunaendelea kuweka mikakati, tutaita wadau, tutazungumza kwa pamoja na kuona namna gani ambavyo tumejipanga. Lakini niseme tu kwamba tutatumia Kiota Hub kuhakikisha kwamba tuna groom watu ambao watakuwa wa mfano, ambao watakuwa ni champions, na nyinyi ndio mmeshaanza, mtakuwa champions wa kwanza kuhakikisha kwamba agenda yetu ya kuwawezesha wananchi kwa uchumi inakwenda na inafika. Tunao watu waliofanya vizuri, wako watu waliofanya vizuri. Tutaendelea kuwatumia watu waliofanya vizuri kuhakikisha kwamba wanasimama kama mentors, wanasimama kama wasaidizi na kuwaunganisha na fursa ambazo ziko. Ziko fursa nyingi. Hapa juzi nilikuwa naambiwa hata watu wa SIDO wana window ya kusupport watu wanaoonyesha uwezo kwenye mambo wanafanya ya kibiashara.
Naitwa Neema Mwamoto, ni mwajiriwa, ni mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Iringa, ila pia ni mjasiriamali ambaye nilipata nafasi ya kushiriki mafunzo ya wajasiriamali wanawake ambayo yalikuwa yanaitwa Academy for Women Entrepreneur. Na leo tulikuwa ndio tunahitimisha mafunzo haya kwa kufanya mahafali katika Chuo Kikuu cha Iringa. Kama mmojawapo washiriki wa mafunzo haya ya AWE, nimenufaika na kujifunza vitu vingi sana. Awali nilikuwa nikijishughulisha na masuala ya kilimo, lakini nilikuwa nalima kilimo cha kawaida bila kujua unalima ili ufanyeje, nini ufanye ili uweze kufika mahali ambapo umepanga kufanya. Nashukuru Mungu kupitia mafunzo haya nimejifunza vitu vingi, na kikubwa zaidi nimejifunza kuhusu kuongeza thamani. Mwanzoni tulikuwa tunalima na kufanya mauzo kwenye raw products, lakini sasa hizi nimejifunza pia kuna kufanya kuongeza thamani. Na katika mafunzo haya nimefanikiwa kupata wazo la kufungua kampuni inayoitwa Green Revolution for Empowering Women. Na kampuni hii imeaim kuwasaidia wanawake hasa graduates, wanawake waliohitimu chuo kikuu kwa ajili ya kuwawezesha kuingia kwenye kilimo na kuwafanya wapate ajira kupitia kilimo.
Namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii ya masomo ya wanawake kutoka ubalozi wa Marekani. Tunawashukuru sana na nimepokea fursa hii kwa shangwe sana kwa sababu imenipiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Nilikuwa ni mjasiriamali ambaye ninafanya documentation kidogo, lakini kuanzia sasa nimejifunza kufanya documentation kwa kiwango kikubwa, lakini nimejifunza kwamba katika kazi yangu lazima nijilipe. Kwa hiyo kuanzia sasa nitaanza kujilipa na sitatoa matumizi ya ofisi, sitatoa matumizi yangu binafsi kwenye ofisi, ni katika ule mshahara wangu ndio nitakaotumia kufanyia matumizi yangu binafsi. AWE imenipeleka mbali sana kwa sababu nimekutana na watu wengi, nimepata network kubwa, nimepata watu wengi sana ambao ninatumaini kwa mradi wangu huu mpya ambao ninaenda kuuendea, natumaini Mungu atatusaidia na tutaufanya na nitaufanya kwa kiwango kizuri sana.